Yule nilimwona amekufa kama maiti. Wanasema New Life, wanasema tu, si ndio? Ukiona hiyo advert ya TV yetu inaendelea hapo. Alikuja hapa on Tuesday akanambia, "Pastor, nimeenda pale kwa hotel kukula, nikajiona kwa runinga kwa advert. Pastor, nimeona vile nilikuwa nakaa kwa kitanda na vile nilivyo saa hii. Yesu wako ni muhimu sana." Mwana yule ako na afya. Yeyote mgonjwa kwenu apone, apone, apone. Sema yes! Peleke mzee microphone. Aongee nisikie kama anaongea, hata kama aongei ni deal na hiyo mchawi. Tuko hapa kwa ajili yako. Babangu, habari?
Hakika pasta wetu nakushukuru sana. Mimi vile mtoto wangu alikuwa binti wangu, nilikuja kumuona hospitali, nikamuona saa hii alikuwa ananiuliza nikupatie chakula, nikamwambia chakula iko wapi? Na saa hiyo ndio ulikuwa umeniombea. Sasa nilikuwa nimefufuka tanga asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Hapo wakati nilikuja kufufuka saa hiyo ilikuwa umesha chulizwa, mkaniombea kanisani mwetu hapa, halafu na mimi nikawa hai kutoka wavu wa kifo.
Hadi leo. Natangaza uponyaji kwenu, mpone, mpone, mpone.
Amen.
Sema yes!
Amen. Amen. Hata madaktari walikuwa wameruhusu hope.
I saw your picture.
Sasa
I saw it.
walisema sasa ni heri tumupatie transfer aende Kisii au aende Tenwek. Lakini wakati huo mimi nilikuwa sijisikii, hata mimi sijijui mimi mwenyewe.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Baba ni wangu, ni wa uzima wa milele. Baba ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Hosana ni wa uzima.
Picha ndio hiyo.
Baba ni wa uzima. Daddy ni wa uzima. Baba ni wa uzima. Vigelegele. Hallelujah.
Picha iko kwa screen. Maiti kabisa babangu huyo.
Oh. That was the father by that time.
Maiti kabisa.
Cameraman, don't make a mistake.
Ilikuwa date 24 babangu alikufa kabisa huyo. Hapa anashuhudia.
Niweke hiyo picha. Niweke hiyo picha mwanangu, wanasemanga tu.
Ndio hii hapa.
Ehe.
Na mimi nilikuja kanisani kusherekea date 25 saa 7.
That was a dead man. The man was dead.
Babangu haongei, hasemi jambo lolote.
Alikuwa anajiendea haja zote hapo hapo.
Haja yake ni hapo hapo.
Baba, si uje kidogo nikuguze tu.
Kila kitu ni hapo hapo.
Nikuguze tu. Nikuguze tu. Mchawi wako aende, aende, aende. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Tazama baba. Ah! Aliyesema utakufa aende, wewe ubaki. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Haleluya.
Uishi miaka. Uishi miaka. Ukule pesa, ukule ushibe vizuri. Anayekuroga kufe mapema. Uishi miaka. Hautawahi lazwa tena. Roho ya Pastor kila kikai kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Erokamano. Erokamano. Muya Nyasaye.
Ushuhuda hatujamaliza.
We thank you, Jesus. Erokamano. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Aliye na miguu tuende pamoja. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Erokamano. Erokamano. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah.
Pastor, hujawamalizia dadi, acha kuenda kwanza. Onyesha washirika ushuhuda. Dadi, waonyeshe kidonda. Huyu shetani ni mbaya sana. Kidonda babangu alikuwa nayo kwa miguu hapa.
Kimekauka.
Pastor, haya madhabahu msicheze.
Kilikauka. Erokamano. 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 Muya Nyasaye. Muya Nyasaye. Ninakupenda. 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 Hallelujah. Thank you very much. Thank you.
Alafu pasa, na mimi uliniambia niache kuuza vitu kwa kibanda nipate kazi. Pastor, Mungu amenisaidia. Mother-in-law aliniambia nitume vitu zangu. Amepata kazi Naivas, naenda kufanya huko. Nashukuru. Madhabahu ya New Life ni moto. Usicheze na.
Baba ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Hosana ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Yahweh ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Baba ni wa uzima. Haleluya! Utapona kwa lazima. Utapona kwa lazima.